Mimi ni Johnson Daba na hii ni Sajuk Online TV. Hapa ninazungumza na Mheshimiwa Waziri wa Wizara ya Uchumi wa Bluu kwa hapa Zanzibar, na shughuli nyingi zimekuwa zikifanyika. Tumekuwa miongoni mwa watu ambao tunafanya harakati za kuelimisha watu na juu ya swala zima la matumizi ya vitango bahari. Mwanzo tulikuwa tunajua kama majongoo bahari. Mheshimiwa Waziri, labda tuanzie hapa. Kwa nini sasa tumekuja na dhana ya kubadili jina, kutoa kule kwenye majongoo bahari tunaleta kwenye vitango bahari? Nini hasa tumekiona?
Nakushukuru. Ni kweli kwamba viumbe hawa wa bahari kwanza mwanzo walikuwa wanapokelewa vibaya na watu wengi walikuwa mpaka sasa wengi wa watu hawajui thamani ya hivi viumbe, na mwanzoni vilikuwa vinajulikana kama majongoo bahari. Wenzetu wazungu wanaita sea cucumber. Wao wametransform sasa, hawakutaka kuliita lile, na kwa nature ukiliona lenyewe linafanana na tango, lakini tumekuja kuamua kwamba sasa tuachane na kuliita jongoo bahari kwa sababu walio wengi hawawezi kula kile kitu kwa sababu kimenasibishwa na kitu ambacho hakiliwi kwa hali ya kawaida na binadamu, lakini pia hakiko vizuri ukikiangalia kile yule wajina wake ambaye amepewa. Sasa kwa sababu ya umuhimu wa kile kiumbe tukasema hebu tubadilishe sasa term ya badala ya kulita jongoo tuite tango bahari kama wenzetu ambao wanaita sea cucumber, ambao wanajua thamani ya ile kiumbe. Moja kati ya thamani ya ile ni very potential kwa afya ya binadamu. Wataalamu wanatuambia kwamba ukitumia kile kiumbe kama chakula, na wenzetu wanakula kabisa, kile ni chakula kwanza. Lazima watu wajue kile ni chakula duniani. Kwa hiyo ina kinga ya 80% ya matatizo maradhi ya saratani. Kwa hiyo pia wakati labda una lile tatizo limeanza, kama unatumia ile ni moja kati ya kitu kimoja, hatuwezi kusema tiba, lakini kinapunguza kwa 80% makali ya saratani katika mwili wa binadamu. Kwa hiyo tumeamua tuite jina hili sasa ili watu waweze kukitumia. Na kwa bahati nzuri wavuvi ambao wamekuwa wakishughulika na uvuaji wa yale matango bahari, wakiwa katika shughuli zao za kuchemsha, yale yanachemshwa kabla yanatolewa, kuna vitu vinatolewa yanachemshwa alafu yanaanikwa. Kwa hiyo wakati wa kuyachemsha wanaweza wakaingiza pia chakula katika ile na wanakula. Kwa hiyo sio kwamba ni jambo ambalo ni geni kuliwa. Ikiwa umeweza kutia kwa mfano muhogo wakati unachemsha, au umetia ndizi au kitu kingine chote cha kuchemsha alafu ukala, una ugumu gani sasa wa kula kile kitu chenyewe? Wenzetu wanakula na ni very expensive duniani, ni ghali sana. Kwa hiyo hii ndio hasa dhana tukasema tubadilishe sasa mtazamo, manake wazungu tuta change mindset za watu kwamba hili ni jongoo kuja kwenye tango bahari, ili kionekane ni chakula cha kawaida kama vilivyo vyakula vingine vinavyotokana na bahari.
Bahari na bahari. Mheshimiwa, kwanza nikupongeze, Wizara ya Uchumi wa Bluu imekuwa ikienda kasi sana. Tunapitisha maandiko mengi sana ambayo mbele tunaona yanaleta tija, hususani kuanzia kwa hawa wanaotengeneza huu mnyororo wa thamani kwa masuala ya bahari. Tuzungumzie tukio la leo ambalo limekutanisha wadau wengi hapa, mapitio ya rasimu hii inayohusiana na uchumi wa bluu. Wewe kama waziri, nini hasa unakiona mbeleni for the future? Tunaona wapi?
Nakushukuru. Ni kweli, kwanza niseme kwamba hili ni moja kati ya andiko muhimu ambalo sisi kama Wizara ya Uchumi wa Bluu linakwenda kusaidia kwenye utekelezaji wa majukumu yetu ya kila siku juu ya namna bora ya usimamizi wa bahari. Siku zote tunazungumza kwamba uchumi wa bluu maana yake ni matumizi ya rasilimali za bahari kwa maendeleo endelevu. Sasa unapokuwa na mpango wa matumizi ya bahari unakurahisisha kwenda kusimamia sasa matumizi halisi na sahihi ya bahari.
Namna gani unavuka?
Namna gani mnavuka. Lakini uwepo wa document hii na utekelezaji wake sasa, tutafika siku tutaweza kudemarcate, kuweka sasa mipaka kwamba nani atafanya shughuli zake wapi, ataishia wapi, ili kuondokana sasa na ile migogoro ambayo inajitokeza. Tumezoea migogoro ya ardhini, lakini pia kuna migogoro ya baharini. Mwingine anavua katika maeneo gani, anavua uvuvi gani, anafanya shughuli gani. Mwingine anapanda mwani, mwingine anavua katika eneo hilo hilo moja. Kwa hiyo kuwepo kwa document hii sasa kutarahisisha utekelezaji wa shughuli za matumizi ya bahari. Kwa ile ocean governance, namna gani ya kusimamia bahari Sasa tutakuwa tuna eneo au tuna kitu cha kushika kusema sasa tunaanza ugawaji wa matumizi au uwekaji wa matumizi sahihi ya bahari.
Una muda sasa pale Wizara ya Uchumi wa Bluu tangu utoke huku kwenye masuala ya maji, vipi tunaona uelekeo tunaenda vizuri?
Wananchi watahukumu. Wananchi ndio ambao watasema kwamba tunakwenda vizuri, kuna mabadiliko yoyote ama la. Sisi kazi yetu ni wasimamizi wa sera. Mimi ninachofanya ni kuhakikisha kwamba nasimamia sera ya uchumi wa bluu, na kwa bahati nzuri ni muda mfupi uliopita tumekamilisha utayarishaji wa sera na tayari imeshapitishwa sera ya uchumi wa bluu, na ndio maana sasa document hii inakwenda sambamba sasa na utekelezaji wa sera ya uchumi wa bluu kwenye usimamizi wa bahari, sababu kule imeainishwa wazi kwamba tunakwenda kwenye ocean governance. Sera yetu ni kuimarisha namna gani ya ufugaji, na tayari serikali kupitia fedha za hueni ya Uviko 19 tumeanza. Utakwenda kulitayarisha vipi soko, elimu pamoja na mitaji. Kwa hiyo wananchi wajitokeze kwenye kutumia rasilimali hizi za uchumi wa bluu. Kuna fursa nyingi za katika uchumi wa bluu. Kwa hiyo wajitokeze wale wa ndani na wa nje ili kuweza kuimarisha uchumi wetu wa Tanzania kwa ujumla.
Kwa hiyo kwenye swala la uchumi wa bluu tunahakikisha tunavuka vizuri.
Tukiweza kuitumia resource hii iliyomo ndani ya uchumi wa bluu, hakuna sababu yoyote kuwa maskini Zanzibar.